Naenda kufanya jambo ambalo dunia itashangaa, sio mtaa, sio kitongoji, sio kanisa, dunia itashangaa. Sasa wazee wa kanisa watakavyokuwa wananipigia simu, naomba unisaidie kunikingia kifua, maana wazee wa kanisa si mnawajua, wazee wa kanisa hawana dogo, wanakufanyia mpaka unaitwa unawekwa kikao hapo, ukitokapo umekuwa mdogo, umeshiriki, yaani unakuwa mfupi vibaya. Kwa hiyo akasema, ndugu yangu, mama mchungaji, nataka kufanya moja mbili tatu, naomba uniache hivi vita siwezi kumwachia Mungu, hivi mwenyewe naviweza, yani hivi naviweza, nachotaka tu Mungu anipe nguvu, uzima, afya basi, lakini hivi vita mimi naviweza. Mama mchungaji akamwambia nenda. Mama mchungaji, hapo ndipo walipotubeba. Kuna wale mama wachungaji ambao jamani, sijui nini, mwachie Mungu. Hao mama wachungaji sasa hivi jamani, naomba tuwapumzishe, waacheni majukumu ya kanisa yamewabeba. Yani usimwete mama mchungaji wa design hii. Atakwambia tufunge tuombe, sawa, mtafunga mtaomba, alafu Mungu akishakupa uzima, ndio maana Mungu ametupa akili, mikono, miguu, kila kitu, ili panapoweza kujisaidia mwenyewe fanya kama unafanya hivyo, alafu Mungu yeye mwenyewe anakutia uwezo wake hapo, jambo linatoboa. Mama mchungaji wetu sijui akilewa kisasa, jamani, mama Mungu akubariki. Mama akamwambia una baraka zangu mwanangu, pigana vita unaziweza. Akasema sawa. Akaniambia Viva, nilivyoingia kwenye akaunti yako ndo kama ukanipa kichaa. Nikamwambia mwali nikasema lazima nishare na hii habari na wewe. Nikamwambia asante kwa kushare mwali wangu, nitafikisha. Bodaboda akapiga simu 40 mchezo. Sister vipi? Fresh. Uko wapi? Ah, niko mahali bwana. Yule mtu nimemuona na wamekaa mikao ya hatari. Fanya kama unakimbia. Dada akasema chap kwa haraka, dakika zero mimi niko hapo. Dada nakwambia kwenye wardrobe yake alikuwa hana nguo ya kuingia baa au sehemu ya starehe hata hiyo moja. Akasema usinitanie. Hapa ndipo wanawake tunatakiwa tuwe na akiba. Akasema mbona akiba nayo? Kaingia sijui Tigo Pesa, M-Pesa, sijui CRDB benki, mzigo kwenye simu kiganjani, akaingia sokoni, akaingia madukani, tafuta kinguo vizuri, kinguo kifupi hapa alikuwa hajawahi kuvaaga, anavaaga madera, nguo ndefu, vitenge vya waha. Siku hiyo shoga yetu kapiga kinguo hapa, na shoga yetu Majaliwa, shoga yetu mguu upo, anasema hivi, mimi mguu nao, ipsi nao, wowowo lipo la kuvunja chaga. Anakwambia maziwa amejaliwa, si unanielewa? Mwali sura ipo, tajiri ampate hata kwa, yani hata kwa sekunde. Akamaliza akavaa, akanyang'anya kio kikamwambia go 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 dear, you look so stunning. Mwali ita bodaboda, mwali mpaka pale eneo la tukio, kamkuta tajiri yetu Mama Jusi, kamkuta tajiri yetu yuko pale. Mama Jusi anambia kwanza, ile mimi kuingia tu baa yote ilizima zi, kaingia mtoto anakwambia sina mwili wa kushtua, mimi nina mwili wa kubebeka. Tajiri ana mwili yani kama vivi hapa, tajiri mnene vibaya. Tajiri kuonana hivyo watu wakashtuka. Kwanza na baa nzima ilikuwa na dada mzuri, dada mzuri, dada Mungu alikaa kafinyanga dongo. Kafika pale ndugu yangu kakuta andunje wetu kaingiza mkono wake hapa nyuma ya kiuno cha tajiri. Tajiri ana zile shangazi shangazi zipo kama 300. 300. Sio wasikiagi uzito jamani, sisi tunapendaga tatu jamani kaa. Kufika pale baba anakwambia anaanza kujichekesha. Unajua na mtu mfupi akiwa anachekesha, ni kama anakuangalia hivi. Haelewi. Dada akachanganyikiwa. Karibu shoga yangu, akamwambia nikaribia wapi? Pakukaribia mimi hapo wapi? Nitie aibu. Oh, sio nini? Akaambia bwana tutaongea nyumbani. We dada, dawa yako ipo. Haichemki. Dawa ishachemka, ishatokota, ishaweka kwenye chupa ya chai. Hapo nishaweka kikombe, bado tu kumimina na kuinywa. Nikupe uinywe. Lakini dawa yako ipo tayari. Bwana wewe, tutaonana nyumbani. Dada akaenda nyumbani. Andunje akaja na wanapokimbiaga hatua chache. Hatua nyingi lakini fupi. Kafika. Elele kama bwana, kama wewe sitaki makelele. Yaani sitaki makelele, naomba nilale. Yaani niache. Halmashauri yangu hapa inatafuta nini cha kufanya, maana kukufanya kitu lazima. Kwa hiyo nitulie kwanza nipige mahesabu yangu afu hizo explanation baadaye. Mwali wangu kwa tukatuma message. Mwali unijui. Yaani mimi wewe unijui. Huyu usi umemchukua eh. Mimi unijui. Nitakapolipiza mashambulizi kumchukua huyo toru wako Black, maana ambaye mume wake ni mzuri vibaya, usije ukanitafuta maneno.
Vipi, sijawahi kuwa na namba ya mume wa shoga yangu, sijawahi, ila niliuliza namba kwa mtu wa karibu na shoga yangu, nikijua kama taarifa zitamfikia. Nikaambia, nikatafuta namba nikapata. Yule niliyemwomba namba kaenda kumwambia shoga yangu kwamba ndugu yangu wewe fulani kauliza namba ya mume wako, na mume wake hajatulia kicheche mara nane, sio mara moja. Akasema, akanitafuta, akaniambia nimesikia umetafuta namba ya mume wangu. Akamwambia, mwali, kwani vipi? Mbona unapapalika? Mbona unatatarika? Tulia. Mimi wakati unapata namba ya mume wangu anakupigia mnakutana site, mbona nilikuwa nimenyamaza na nilikuwa naziona simu. Wewe nimeulizia tu namba na mwali wangu tulia. Kuimba kupokezana, haleluya, amen. Ah, tulia. Ah, usifanye mpaka mimi sifanyi chochote mwali wangu. Wewe tulia. Mbona mimi namba ya mume wangu unayo? Si mpaka sasa hivi unaimiliki. Tumilikiane namba ili tuonyeshane nani mwamba. Dada anajua kabisa shoga yetu ana shape. Akiingia pale atahonga ile nyumba atajengwa gorofa. Akaona hapa, Tuma message za msamaha na kuomba sirudi tena. Siku ukiwa niko na mume wako nakwambia nifanye chochote mimi, anatubu mitubu ya misalaba kama yote. Akaambia "Ah, wewe si ulinichokoza mimi, acha nijibu mashambulizi. Eh, hii ndo Marekani na Irani, lazima ajulikane ni mbabe. Ah, naomba yeye aishi. Yule bwana unaambiwa mke kamwambia nisikilize, sasa hivi mi baa nitakuwa naenda umamajusi tena nimeweka pembeni, imani yangu iko moyoni, nitakuwa naenda baa na nitakuwa navaa navyojisikia, nimejiheshimu mtaa mzima huu wao kunielewa mi mpaka nilikuwa naitwa mama mchungaji barabarani, ila kwa sababu umenifanya mimi nionekane zumbukuku mimi tena saa mbovu za mwamwa nitakuonyesha. Mimi nilikuwa nimenyamaza, tunafanyaga tunawaheshimu, lakini sisi mataka tutoe heshima zetu. Ujinga tunauweza, upumbavu uchizi tunauweza. Ilianzaje? Oh, alikuwa ananitafuta, tunaongea, akaanza kuwa rafiki yangu wa karibu, amenipa na hela, yale madeni yetu yote mke wangu, yale madeni nayakumbuka, ndio nayakumbuka, amelipa yote jamani, mke wangu mimi siwezi kukupoteza wewe, wewe ni zaidi ya lulu mke wangu, naomba usiniache nitaibika mimi jamani. Nikamwambia shoga yangu alikuwa analia, akaniambia amelia mchozi huu viva. Nikamwambia hapo hapo basi tuna tano wenzetu wamezungusha zzz. Oh, mke wangu naomba unisamehe jamani, sitorudia. Nisikilize, last chance, yaani imetokea imejirudia. Hey, yule bwana nitakachokifanya mimi naye hatuachani, hatuachani. Mimi siwezi kujenga nyumba nikaondoka ngacha nyumba yangu akaja mjinga akakaa. Ah, ah. Sina upumbavu kwa tuuze nyumba tugawane mali, hapana, hapana. Hapa siondoki, tutaonyeshana. Ah, mke wangu anakamba sasa hivi wanatoka wanakaa nje hapa. Baba sasa ndo wanakaa na sasa shoga yangu anaweka miguu hivi sasa hivi. Niambia tafuta kile kitu cha kile kitanda cha massage. Baba anafanya massage kama cha. Anakaa na jamani, taratibu, sio kajivunjia shoga yangu mifupa. Shoga yangu anakaa na vibaya. Alafu anakaa vipi akati na kando analala hivi kwa ndunji. Ila wanaume wafupi wanalala. Wanaume wafupi wana raha. Kuna raha yao vi wanayo. Analala hivi. Nyie ila vita vya kwenye ndoa ah, si tunakomoana, ila tu usio unalia kulia no, ruhusu akili ifanye kazi basi. Hivi kwa nini mnaliagaliaga ovyo? Mna machozi ya karibu nyie. Hakuna mkamilifu katika hii dunia, sio tu wanaume, hata sisi wanawake hatujakamilika. Kwa hiyo ukitaka kuondoka kwa wewe mwanaume uende kwa, ukafikiri kama utampata mwanaume aliyekamilika, my dear, unajidanganya na unajichosha. Kuna viungo vyako vitachoka kwa kupata kila saizi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo bora uishi na saizi yako ambayo umeizoea, ambayo tayari ishatengeneza saizi yake na inaeleweka, kwa sababu hata inawezekana ukatoka kwenda kwa mtu mwingine asikupende kwa sababu ya madhaifu yako. Kwa hiyo pambana na huba lako, tetea. Marriage it's all about sacrifice. Unajitoa kwa ajili ya huyo mtu. Haimaanishi kwamba wao kuna namna hawajawahi kufanya jambo jema. Wanaume nao na mambo yao mema mengi sana, mengi sana. Za shoga yetu umeweza, all the best katika maisha yako, upigane hivyo hivyo, never quit, never cease. Till next time, I love you.